Siku ya mwisho ya kufanya biashara kwenye maeneo yasiyohusika, hivyo mnatakiwa muondoke, muhamie maeneo mliyopangiwa, na huko mtawakuta viongozi wenu wa machinga ambao watawapanga katika maeneo yenu. Ifikapo saa 6 kamili usiku wa leo, kila mtu awe ameondoa vitu vyake.
Ilikuwa ni miezi zikafuatia siku tatu za mwisho ambazo zilitangazwa na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, ambaye alieleza mwisho tarehe 1, yani kuanzia tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 zitumike kwa wamachinga kuhamisha vitu vyao, sio kumaliza kufanya biashara, kuhamishia vitu vyao na biashara zao katika maeneo matano yaliyotengwa na jiji la Arusha kwa ajili ya kufanya biashara zao, ikiwemo eneo ambalo liko Ngutoto kule Njiro, Kilombero, Ulezi, lakini pia hili la Machame lililopo hapa. Sasa katika eneo hili ambapo wafanyabiashara wanauza vitu vidogo vidogo vikiwemo urembo watakuwepo hapa. Tunaona hatua za mwisho za ukamilishaji hasa kwenye choo ambacho kina matundu 6 kwa ajili ya kuwahudumia wamachinga hawa ambao watakuja kufanya biashara zao hapa. Ni gharama za serikali ndizo zilizojenga eneo hili kwa maana ya vibanda na choo hichi cha kisasa kabisa ambacho kinamaliziwa kuweka tiles. Global TV tumezungumza na baadhi ya wamachinga ambao wao wamesema wanatii sheria bila shuruti baada ya kutangazwa kwamba mwisho saa 6 za usiku leo hii. Siku 4 gari ya matangazo imekuwa ikipita kuwakumbusha wafanyabiashara hawa kwamba wahamie katika maeneo haya. Wao ni lipi ambalo limewasukuma yakiwa yamesalia masaa kadhaa kabla ya tangazo hilo la masaa 6 kufikia kikomo hadi kuhamia katika maeneo haya? Tumezungumza nao na hapa wanaeleza kwa namna ambavyo serikali imeonyesha njia na wao wanaifuata. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba underscore Lebabas, Instagram nafahamika kama Lebabas.
Kamili naitwa Leon John. Ya ni maarufu sana hapa hivi kwa hilo hilo jina Leon, na mazingira niliyopo ni Arusha, Florida. Kutii sheria bila shuruti. Tumeamua kutii kwa sababu wamepita sana, wametangaza karibu wiki 3, wiki 4, wametuelezea sana. Kwa hiyo imebidi tutii sheria bila shuruti.
Kwa Arusha kitu gani ambacho nyinyi kimewafanya mpokee haraka hili jambo vizuri?
Wametujengea maeneo kwa wakati, na yale maeneo wametujengea maeneo ya karibu na mji. Tofauti na sisi tulivyokuwa tunafikiria wangetupeleka mbali. Hakika mpaka sasa hivi usingekuta kuna banda lolote limevunjwa. Yaani mpaka umeona ile mabanda yamevunjwa, jua kwamba watu wameona maeneo yamejengwa kwa ukaribu wa mji ulivyo. Kwa hiyo watu wamefurahia hili swala na wametii sheria bila shuruti.
Unawaambiaje wenzenu sasa ambao hadi hivi sasa bado hawajajigusa?
Hao ambao hawajajigusa sio, jitahidini wanangu, kwa sababu mnapoelekea huko sio vizuri, wameshashushwa migambo. Kuna wauni Arusha, kuna wauni wengi. Vibaka wako wengi, watakuja kuchukua mavitu yako uje kusingizia serikali. Serikali imekutangazia kwa asubuhi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuwa makini, vunja kazi yako, nenda eneo husika, enjoy.
Asante ndugu mtangazaji wa Global TV. Kwa majina naitwa Witness, ni mfanyabiashara wa Arusha. Mimi napenda kumshukuru Mama Samia pamoja na uongozi wa mkoa wa Arusha. Zaidi sana nawashukuru viongozi wetu wa wamachinga mkoa wa Arusha. Tunashukuru kwa kupatiwa maeneo kwa utaratibu kama tulivyoombwa, kwamba tunawaomba muende kwenye maeneo husika kwa utaratibu kama mtakavyopewa namba za maeneo yenu. Na shukrani zetu tunazirudisha kwenu viongozi. Hamna vurugu, hakuna uhamasishaji wa maandamano wowote, ni kutokana na utaratibu uliopangwa, tumeridhika nao kwa kiasi fulani.
Sasa ambacho kimepelekea haya,
Kilichopelekea haya yote ni ushirikiano baina ya viongozi wetu sisi wa machinga pamoja na ngazi husika ya Chama cha Mapinduzi. Walituita kama watu wazima, tukawasikiliza kwa heshima, wakatueleza maeneo ambayo tutaenda, tukaridhika na maeneo tunayoenda na tukawaomba kwamba tutakuwa nao bega kwa bega. Mpaka sasa ninavyoongea, kama wamachinga wamebaki ambao hawajapata maeneo hawazidi 50. Ni ushirikiano wa hali wa juu sana kwa mkoa kama huu wetu wa jiji la Arusha. Kwa hiyo tunachoomba na kuzidi kuwasihi viongozi Tafadhali msiwapuuze waliokosa wakaja wakaivuruga amani ya wengi.
Leo ni tamati ya kuhamia kwenye maeneo haya. Je, wewe umeshahamisha sehemu uliokuwa unafanyia kazi kama ni kibanda na kufungasha kwa ajili ya kuhamia hapa ili kutii hilo agizo kabla ya saa 6 za usiku kufika?
Ndio. Mimi binafsi nimeshahamisha mali yangu, iko eneo hili hapa kama tunavyoongea, lakini wapo wenzangu ambao bado wako kwenye mchakato wa kufungasha na kuhamia. Na vile vile leo ni tamati ya eneo nilipokuwa, lakini leo sio tamati ya kwamba ninakoenda kuhamia tayari pawe tayari. Ina maana kutokana na biashara yangu lazima kuna marekebisho mawili matatu inabidi nikabiliane nayo, ili wale wengine ambao wanatakiwa waendelee kupangiwa maeneo wazidi kuhamasika na hapa nilipokuja. Kwa hiyo mpaka Jumamosi natumaini tutakuwa tumeshajaa eneo hili tukiwa na furaha na kicheko, na tunaomba amani na ulinzi uzidi kuimarishwa.
Wakati watu wengine wakiwa wanaharakisha au wakiweka maandalizi ya kuhamia kwenye maeneo yaliyotengwa, wanasema siku zote watu hawafanani kufikiri. Kuna wengine bado wametulia tuli wakiendelea kufanya biashara zao kama hawajasikia ambacho serikali inaelekeza, hasa kwenye eneo la barabara inayotoka maeneo ya Mianzini kushuka stendi kuu, lakini pia pembezoni mwa barabara zote za soko kuu na pia pembezoni mwa soko la Kilombero. Kutokea katika eneo hili la Machame, miongoni mwa maeneo matano yaliyotengwa na jiji la Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako chini kistaarabu, tukutane siku ya kesho. Je, kutakuwa kuna vilio vya watu kulalamika kwamba wameibiwa kwa sababu wameshatahadharishwa kwamba usiku wa leo huenda vibaka wakatumia nafasi hiyo na kujifanya kwamba wao ni maafisa wa serikali wanaowataka watu wahamishe vibanda na kuchukua mali zilizomo kwenye vibanda? Tutaona hiyo siku ya kesho tarehe 4, maana tutaripoti kitu gani kitajiri. Na je, kesho jiji la Arusha litakuwa jeupe barabarani kwa maana ya watu wote ambao wanafanya biashara pembezoni mwa barabara na sehemu ambazo sio rasmi watahamia hapa? Tutaona hilo pia kupitia Global TV. Endelea kufuatilia, subscribe, weka komenti yako hapo kistaarabu, lakini Instagram nafahamika kama Kolumba Rebabas.